Yes, bana, hatimaye Young Africans wamezindua rasmi jezi ambazo watazitumia kwa msimu 2026 2027, na hii ndiyo jezi ambayo wataitumia kwenye mechi zao za nyumbani, home kit. Peter Shalulile kwenye picha kali kabisa na uzi mpya wa Young Africans. Allan Okello ameng'aa jamani, hajang'aa? Jezi ni nzuri, sio nzuri? Na kusogezea nyingine, Dickson Job, big brain defender. Lakini sio huyu tu, tazama hizo nyota tatu, unajua zina maana gani? Nitakuambia, kaa utulie. Na hii ndiyo jezi ambayo Young Africans wataitumia kwa msimu 2026 2027. Jezi ya nyumbani ni jezi ya kijani, jezi ya kijani ni jezi ya nyumbani. Twende tukatazame jezi ya mechi za away kit ikiwa ni jezi ya njano. Yes, hii ndiyo jezi ambayo Young Africans watatumia kwenye mechi zao za ugenini. Away kit. Clement Mzize, top striker, top scorer, top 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 young talented. Ni mchezaji ambaye amebarikiwa vitu vingi mno. Unajua balaa lake Clement Mzize kwenye uzi mpya wa Young Africans, Allan Okello Starboy. I say, tupe maoni yako, jezi unaiona vipi? Peter Shalulile wanamuita sha sha sha. Lakini sio tu kwa Peter Shalulile, tazama striker jipya ndani ya kikosi cha Young Africans kwenye uzi mpya ambao watautumia kwa msimu 2026, na hii ni jezi ya away. Sio huyo tu, tazama jamani, wachezaji wa Young Africans wamependeza, hawajapendeza? Uzi ni mkali, sio mkali? Starboy kwa mara nyingine tena nikuambie, msimu huu Young Africans wamejaribu kuleta kitu cha tofauti. Kumbuka msimu ya nyuma alikuwa na design jezi za Young Africans alikuwa ni Sheria Ngowi ambaye baadaye alikuwa anafafanua kwa nini jezi hiyo na kwa nini. Lakini hapo ukitazama jezi kama hii ya Young Africans unaona kuna YY nyingi. Hizo YY hizo haipo hapo kwa bahati mbaya. Jua inawakilisha nini? Young Africans. Bado mwanangu, nimalizie na hii. Na ukiwa mdau wa nguvu kabisa, ili nisikupunje, nimeona tumalizane kabisa na jezi ya tatu kwa upande wa Young Africans, wao wanaita third kit. Hii ni jezi ambayo inaweza ikatumika kwenye mechi za nyumbani, mechi za ugenini, au wakifika sehemu ambayo timu ambayo wanacheza nayo inatumia jezi the same na ile jezi ambayo Young Africans wamejiandaa nayo. Jezi ya kutumia inakuwa ni hii jezi. Man Peter Shalulile, ehe, Clement Mzize kama anaweka mpira gambani vile, miongoni mwa jezi bora zaidi kati ya hizi jezi zote ambazo wametambulisha Dar es Salaam Young Africans, home kit, away kit na third kit. Hebu tuambie kwako wewe kama mdau, ni jezi ipi imekuvutia zaidi? Ni jezi ipi ni kali na bora sana kuliko jezi zote ambazo wamezitoa kwa msimu huu wa 2026 2027? Tuambie, ni jezi ya nyumbani, ni jezi ya ugenini au ni hii third kit kama ambavyo naitazama hapa?